Kuna hii video Steve Simple Boy alishare. Yes? Na video ilikuwa ni JKIA ikiwa on fire. So mnafeelaje? JKIA iko on fire and me on a personal level ilipata kama wife alikuwa na travel, so nikamuuliza kulikuwa aje, akasema ni hii side, ilikuwa hizi side za magate, so walipita wakienda, but kameshika kushika. Na nikamuuliza, were there any firefighters?
Na vile hii jua inawaka.
Akasema z. Hiyo inamaanisha two institutions, the Kenya Airports Authority, incompetent as fuck, si ndio? Alafu the Nairobi City Council, the airport ama the Nairobi County Government, the freaking airport is in Nairobi. Saizi mnafaa kuwa mna offer help. Unacheki?
Yeah.
Hii ni shit inamalizwa haraka kabisa na carbon dioxide. Unajua hivyo design?
Yeah.
Like carbon dioxide haichekagi na moto. Ni tuende tuendete. Hii ni kitu inaweza fightiwa.
Yeah.
But try kuimagine tuifight. Unajua ile fire zilianzaga tu kimchezo hivi.
Kimchezo mchezo.
Yeah, before ujue hatuna airport.
Alafu sasa hivi kuna
Alafu hizi raya tukikosa airport, sasa itakuwa ni chance ya kurudisha Adani. So hata hii moto hata si trust.
Adani lazima ikam.
Inaweza kuwa imeanzishwa jo na hizi raya za Adanistan.
Ni hao you guy wanatutafuta, wanataka do yetu ya bure.
'Cause
Hiyo 30 years wanaidai.
first sign ya moto yenye ni man-made na kuanga kunanga response. Ni watu na bucket. Na eyewitness. And then hizi raya zingine ukamtu kuchoma ashes. Nini kuzima ashes. So ni. You know, you don't know. Sa shida hii Kenya ni you don't know when something is genuine or not.
Yes.
Yes.
But na feel kama place kama hii kunafaa kuwa na hizo zinaitangwa nini zile sprinklers.
Sprinklers na hydrants.
Kunafaa kuwa na sprinklers, kunafaa kuwa na, yes, kunafaa kuwa na ways of fighting fire.
No.
It might not happen, but let's nini. And I think nishaipatiaga story ya chuo, tukiwa chuo, tukiwa seko, kulikuwa na hizo fire drills. So tulikuwa tunalalaga hivi, ndio raya zilikuwa zinashikwa, raya kama hizi zilikuwa tunahepaga chuo, tulikuwa tunashikagwa juu ya fire drills. Because fire drills zilikuwa zina happening mostly Saturday night. So mmelala, mmelala, fasikia, ew, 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 ew. Alafu mnafaa kutoka nyinyi wote muende meet. Kuna place inaitwa Quadrangle. So mna meet hapo kwa Quadrangle.
It's like a square and shit. Yeah.
Yes, alafu wanafanya roll call. So wanajua nani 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 nani. Bakari Onyango, hii mtu haiko.
Habakkuk. Jacking off.
Sejo ile time sika niko tuko na seti kipilo mbili.
Yeah.
Niko melala.
So yuko reggae.
Yes, huko reggae. So that used to happen. And we used to have fire drills. This is a school.
Yeah.
How can an airport look like this? Like kuna level ingine you can't.
Because actually, if this was a drill itself, tuseme wange treat ka drill. Before nini, before firefighters watoke sijui from whatever center, the JKIA team now like disaster, because a plane can, najua ikiland siku hizi tumecheki planes ina overturn kwa runway.
Yes.
Hii ni place inafaa kuwa na nini, a response yao wenyewe within, nacheki, na inakuwa very efficient because lives are at stake.
Yeah.
Kuna ngataa huko like fire, but tulicheki vile,
Kutaka jet fuel.
Yeah, jet fuel kibao.
yeah, but yeah, kuna jet fuel kibao, kuna nini, kuna cargo za watu. Yeah. So
Yeah, so I don't know, man. Like this is scary, man. Like third world.
Hiyo ni serious. Imagine ndio unatoka majuu and then mnacheki hiyo moto, haileti shangwe.
yeah.
Afu kama umetoka majuni zile za this is hell. Alafu uko like, oh shit.
Oh, ati una land.
Yeah, jo uko like, alafu unajua hell waga chini. So umetoka juu. Unaangalia chini.
Oh shit. Juu kuna watu maybe walikuwa na
Unacheki this is
Hiyo ni serious. Unajua hiyo moto inapelekaga moshi juu.
land, of course.
So inaweza affect hata pilot. Hiyo moshi inakuanga kubwa mbaya.
Yeah, na landing. Yeah.
Yeah. Yeah, so this is
Landing waga tricky.
Inakuwa gani shida? Inaweza zuia pilot huko juu and then ilete mahasara.
Alafu unajua imenikumbusha story fulani ile hatukubonga, but kuna msee fulani alikuwa promoter Masai za States, eh? Au boy hata vile nilikuwa nimetravel alikuwa nafaa kunipigisha maraundi.
Okay.
Hata tukiwa na Mr. K4 tulimpigia. Au boy anaitwa Piwizi.
Okay.
So Piwizi amekaa States over 20 years ama close to 20 years, eh? Ila ya last week niko kejani napata message kutoka kwa Mato. Unajua kama Mato wa San Antonio. Niambia ni aje jo?
Sivali.
Piwizi amechukuliwa. So na ICE. So Piwizi ukitaka kujua ni nini? Piwizi mimi nilimjua through Balozi Big Ted, si ndio?
So Big Ted alikuwa ameniambia ukiishia hizo area, one of the dudes you should meet is Piwizi.
Mm.
So hata tukiwa na nani, tukiwa na anaitwa nani, oh boy, Mr. K4.
Mm.
Vile tulifika DC, nikamwambia kuna msanii anaitwa Piwizi, wacha nimdungie nicheki kama iko close, kama iko close tunaweza enda tumcheki, si ndio?
Mm. Mm.
Alafu hatukuweza kwenda kumcheki. Huyu boy alikuwa amestay States for so long, alikuwa na do promotions. Like December 28th alikuwa na concert. Jo, guess ni ya nani jo?
Mm. Sauti Sol.
Zito.
Mm.
Nikita Kering.
Nikita Kering.
Mm. Okay.
Yeah, unajua nikisikia Kering najua wera.
Mm. Ah, you guys, unajua Kering.
Ila ina glow.
Mm, you know you guy.
Yeah.
Nimemfollow juzi you guy.
Mm.
Mm.
Ah, okay.
Yeah, so ilikuwa alifanya
In real life.
Mm? Ji.
Okay.
in real life inaitwa stoki. So huyu boy alido hiyo show ya nani Nikita.
Mm.
Mm.
Ilikuwa December 28th
Ah, yeah.
Mm.
and the show went well. But somehow, yes, somehow umse hakuwa ameget papers zake right.
Ni ile udem alikuwa majuu juzi ama? Oh, yeye ndiye alimpeleka. Mm.
Mm.
Like ameishi huko for close to 20 years. Mpaka kuna watu wanashindwa, alafu he was successful. Like kwa nini hukuoa mtu jo?
Mm.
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 Mi States ingekuwa hiyo time mwambiaga watu like if I have stayed in a country for 16 years and that country iko na nini, iko na legal gay marriage, you guys antawa dude.
Mm.
Yeah, you'd
Mm.
Because unajua watu wa masista zao
identify, yes. Yes, of course.
Mm.
Mm.
haimaanishi una sleep na yeye, ni
Mm.
Mm.
ku get the papers. So mnaenda pale jo, nimepiga lipstick haijuani
Yeah. Brenda.
na booty shots, jo. Na tap into the spirit of brand. I get the papers cause
Yeah.
I just kalish.
siwezi danganya Piwizi.
Mm.
It's one thing kuwa huko for 16 years.
Mm.
Yeah.
Ukikuja upanduliwe na ICE ukam Kenya, it's different.
Mm.
Mm.
Uta battle mental health kwa sababu vitu haziwakigi.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua hivyo? Hii raia itakuwa ikienda nini?
Mm.
Mm.
Ameishi 16 years,
Mm.
Mm.
anaendaga public office anaambiwa come to war.
Mm.
Mm.
Anaenda kesho anapata.
Mm.
Unakuja hapa jamaa pata raia imepita na kikombe ya chai ikienda huko. Imeacha utachizi jo.
'Cause nini anaitwa Judem, anaitwa ni Suga Shambi.
Mzee, aya.
Yeah.
Vile sasa watu walianza, si unakumbuka hii beef yao yenye walikuwa nao online na nani?
Mm.
Ni na Ike Watson.
Mm.
Enye nani? Wase walikuwa wanasema ati IQ anapatia na anonymous tips
Mm.
Yeah.
mahali wasee wako. So alikuwa na hit back at him na alikuwa anasema kama uko Kenya, kama uko hiyo area, formalize status zako.
Mm.
The easiest ni marriage
Yeah.
Mm.
jo.
Mm.
Mm.
Chukua tango yako, enda umpigie munju jo.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua pale hivyo kwa nini?
Mm.
Because pale unajua ile ni system ya may you kiss the bride, and if you are immigrant there, alikuwa anasema hata kama wewe ni sister to sister, brother to brother, msijali,
Yes. Hata kama ni bridegroom, you guy. Mm.
Mm.
just get your shit formalized.
Mm.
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 Kuna dem mwingine nimecheki TikTok amesema amekuwa na rough couple of days like last week juu kuna msee alikuwa na nini, alikuwa na try kutafuta ko stenje gani juu alikuwa na alichukuliwa kapelekwa sijui ICE center gani, deportation center gani, mpaka police station.
Mm. Yeah. Mm.
Vile unachekingi wase wakimuvua muvua hivi cause ye hakuwa alikuwa nini, walikuwa na try kuestablish if he's illegal or not.
Mm.
Nilikuwa nasema saa hii ni kama ni hizo state of emergency right now,
Mm.
Mm.
just work with your credentials.
Unakutwa tu kwa keja.
Yeah, alikuwa na tu wale Kenyans wako huko
Mm.
Mm.
and other maybe Africans. Kunasema just work with your credentials cause hizi raya zinaweza kufrustrate,
Yes.
Mm.
nacheki.
Mm.
Yeah, it's that serious.
Yeah.
Yeah.
But hiyo marriage wa guys. 'Cause hata nani, ulicheki Elon Musk alianzia Ilhan Omar.
Mm. Mm.
Alikuwa sema Ilhan alioaga bro wake, ndio bro wake akuje States. So hiyo kuoa, unajua kuna raya zina assume kuoa inamaanisha ngono, imaanishi ngono.
Mm.
Si ngono, ni ile
Inamaanisha
You get
pale kwa
mna nini, alafu mtu anaingia, alafu irreconcilable differences.
Mm. Mm.
Alafu
yeah.
You get.
mnaachana,
Yeah.
Mm.
everyone gets their papers. Si ndio?
Mm. Mm.
So uboy Piwizi simu understand and like utaishaje uko 16 years uko successful? Because uboy tuko na hata vile nini hiyo time kabla niishie kwa niambia, mwafu kuja jo tutachoma nyama nitaita raya. Wasa walikuwa wanaendaga place yake kuchill.
Mm.
Yeah, so kwa niambia naweza ishi hiyo place, chome nyama, set up mics nini, do a podcast.
No.
Like he's so even someone must have snitched.
Yeah.
Lazima kuwe na Mkenya alijua
Manze. True, true.
Ali snitch.
huu boy hana nini.
Ni vile tulikuwa tunasema you guy, ulikuwa unasema na pia ule kijana alikuwa hapa juzi ule wa nini, Malcolm.
Malcolm.
Mm.
Watu wanyamazie jo.
Hey, you guy ukiwa successful watu hawezi nyamazia.
Usiambie watu jua una karatasi you guy.
Watu ni wabaya.
So sijui hiyo ni nini, lakini unajua mtu nizaambia ni dem jo.
Juu pia hata
Shuka amevua na ngodha pale jo. Unakapepeta. Sasa hiyo ana papers tena anafikiri uko na papers. Ukishamaliza uko like, by the way, I also don't have papers. Alafu dem wakana advantage ya kile amebeba watu wanatafuta, si ndio?
Yeah.
Anaenda anagawa huko, ana get papers. Hapo nakumbuka hii haya kilinichapaga bure jo.
Yeah.
Nilipatia hii kitu bure jo. Anakupeana.
'Cause an interesting nini, unajua life inakuanga tu script ya life inakuanga cheesy sana.
So
Huyu msee alijoke about first gay marriage yenye ilikuwa witnessed hapa in the land.
yes.
Na ilikuwa ni raya mbili ziko.
Yeah. Za Brito.
Za Brito.
Alafu sasa fate have it like wewe mwenyewe lazima uturn to Francesca.
We mwenyewe jo. Kitu inakuokoa. Yeah. Yeah, you get unaenda pale jo.
You guys don't know
Unajua ile time sasa
Ay, yeah.
Francesca na
unaangalia Nairobi ni thagro. Shida inaweza kuwa ile raya mnadu nayo fake marriage. Unajua kiss mnaweza kataa. Like in our culture we don't do this in public. Niko sure ashaonaga.
Yes.
You don't have to kiss the bride. Lakini sasa inaweza kuwa in our culture usikie ile raya mko nayo iko like, but in our culture we squeeze butts. Raya iko hapo inakudararasa. Uko pale jo for the papers.
Alafu
For the papers.
alafu inakuwa ikuwe sasa wewe ni unafaa kuvaa kidem jo.
Eh?
Unajua naweza have a feel na
Yeah.
Ah, hiyo ni serious.
wewe. Ai.
But si lazima mtavaa tu suti nyinyi wawili. Ni
Ah, hiyo ni
But
vile sasa.
serious.
unajua uko under the masses, unajua msee wewe ndio unataka papers.
Yeah.
Yeye anaweza sema tu kuna
Yes.
Kwambia upige thong you guy. Uenda kuwa umepiga ka thong.
Na kuspanga hapo iko, hey baby.
yeah.
Come here baby. Au unajua huwezi kuwa disgusted
Eh? Eh?
Hawezi.
because you want the papers. So the only thing una hope ni ira sema please record us.
You want the papers.
Ah, yeah. Because hiyo raha za kwenda kwambia jo buda kila mwezi niachie ka kitu.
Oh.
Yeah, jo.
Kasi hivyo Wakenya watajua wewe si Mkenya.
By the way, hivyo ndio uwaga, the extortion goes like that.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, so
Oh, lazima wajenge.
Yeah.
unakubaliana na mtu kabisa, hata mnapata marriage kabisa, and then akiishia a week later anakuambia sasa vile kutakuwa kukiendwa every month, hii ndio kitu na expect,
Makataa, si ndio? Yeah.
Yeah.
otherwise I'm reporting.
Kwa hivyo ule msee mwenye umemari tu ndiye atakuripoti.
Anaweza kureport naye pia yeye atakuwa kwa shida.
Yeah, but unajua kisha hiyo ni kabla papers zake, eh.
Pia yeye atakuwa kwa shida, but
But mkishapata papers, I don't, ni hard sana wa rescind hiyo nini, najua hivyo. So at least maybe hiyo raha imekusqueeze matako.
no, with the previous government ingekuwa hard.
Yeah.
With this government kuna wase hata
Oh, but hii.
Wanaweza pardon mse.
wako na hawa watu wa green card bado wanasumbuliwa, wananyang'anywa.
Wananyang'anywa.
Kuna wengine ukishatoka kurudi ni shida. Kuna Mnigeria fulani alikuwa anaambia wasee saa hizi ile ujinga mlikuwaga nayo, mnatoka na passport zenyu za country yenyu ndio msilipe whatever visa, wachane na hiyo ujinga, 'cause the moment umetoka hivi there's no coming back.
Acheni ujinga. I think hata nani alitupatia hiyo story, si ndio? Malcolm.
Malcolm, Malcolm.
Oh yeah.
Malcolm alitupatia sana historia ya mtu wa Sierra Leone. Ati alitoka hivyo bila hiyo nini, alitoka na I think na hiyo yao, akienda akirudi akamwambia na hiyo ya States, akamwambia z hauku exit States, so kwa nini umerudi na hii? Na hiyo kitu mushindagwa nayo jo, umeishi hizi nchi hizi miaka zote, kama tu ulipe hii $50 or whatever it is, it's not worth your risk. Just travel as an American. Nakumbuka ile kuna time nilikuwa kuna ule boy alikuwa na rip nini yake na nilikumtafuta, I think alikuwa anaitwa Ben, alikuwa Masai za Texas.
Yeah.
Ule boy alichomaga passport yake ya America.
Na alichekege reaction yetu, yeah, I think, yeah,
Yes. Hata si bonga. I think the last time tulibonga alikuwa anafaa kuja pod, lakini hakuja. And nakumbuka nikimwambia, nikisema hiyo time, just leave America as an option. Unajua, because Kenya ni Kenya, usisahau. Kenya ni country saizi tuko na threat ya Sudan ila hatukuwa nayo. So lazima, yes.
Who knows about tomorrow?
You got Asterix, Sudan.
Maybe ni South Africa.
Yeah.
Asterix.
Asteroid.
No asteroid.
You get
Ni Asterix. Ati Asterix.
You guys, shida zile zinatupata jo. Tuna worry asteroid. Mara tuna worry Sudan, you guy. Sudan sasa ina come maybe next year, asteroid ni hiyo election nyingine ya 2032.
DRC.
You guys mko campaign kwa rally, mnaambiwa nyinyi mnajua nini inakuja, mnajua ni nini?
Yeah, kuna DRC.
Ninja waga.
Asterisk.
Ati Asterix.
Unajua si eti yako anajua.
Iko tu za ovyo.
Amejua kwa tu nazo.
Juu imeshanga Asterix ni nani?
But kama uko out there and kama unaweza fake marriage. Sa shida fake marriage za States pia lazima uchunge nani una marriage. Because that person is Entitled to half your shit.
You know.
Oh.
Unajua? So lazima msign prenup.
Mm.
Tukiachana unatoka tu na suruali ya ndani. Yeah, lazima muandike prenup. Oh, so I think that's another thing.
And a dustbin, eh.
Mm.
Yeah.
Prenup.
Mm.
Cause raya inajua kitu, inaweza kuwa tu iko hapa, unaidararasa iko.
Mm.
Alafu
'Cause pia unaweza mgeukia.
Alafu unakafunga US.
Eh.
Eh?
Pia unaweza mgeukia.
Mm.
Yeah.
yeah, unaweza, si nakwambia sasa kaa uko more
Yes.
Mm.
successful na hii raya haiko nini,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
inaweza acha udu ujinga yote juu hamku sign prenup.
Mm. Mm.
Ukishamaliza iko this, the half of the Range Rover is mine. Uko like, oh shit, tafadhali nirudi Kenya.
Shit. Mm.
So I think with hiyo lazima mtu akuwe rada, like usikue fala in your country, because raya, kuna raya zinajua kusurvive.
Mm. Mm.
Kunaweza pata tu raya ina kugetiaga citizenship, lakini unaipata na tagro.
Mm.
Mm.
Unatoka hapo juu, hapo vya shit is gone. Yeah, because nakumbuka ile time, na Britney Spears alioaga fala fulani for one day, alafu aka change mind, unakumbuka?
Mm.
Mm.
Alafu hiyo fala ikaulizwa kama inataka anything, kasema zi.
Eh.
Because you guy pale wagata one day.
Mm.
Mm.
Okay, one day na Rihanna.
Mm.
Mm.
Au maybe mna date 6 months. Unasema alikuwa amenizoesha soft life.
Mm.
She has to maintain me.
Mm.
You guy. Eh, she's
Yeah.
You guy lazima kwanza
eh.
Halle Berry.
nikiingia kwa hiyo private jet.
Spousal support.
Nikiingia kwa hiyo private jet ya Rihanna.
Mm.
Ah, you guy, mimi naambia tu magistrate, no. You cannot come from private jet to my please.
Mm.
Rihanna nijenge tu yani my own island, a private jet.
Kitu nani baba ira ya.
Eh?
Story ya magistrate.
Eh.
States hakunaga magistrates, si ndio?
Oh, kuna magistrate.
I don't think kuna magistrates.
Oh.
It's a British thing.
This is a British thing, yeah.
No.
Oh.
Yeah, inakuwaga.
On the day we are shooting, the previous day was Rihanna's birthday.
Yeah.
Mm.
Mm.
Ah, 37th birthday.
Oh, okay. Yeah, niliona jua alirukia.
Check, check.
Vile Israel tuambia tu watch nini yake.
37.
Yeah.
Nini?
Yeah, niliona vile nani ASAP alimrukia jo.
Mm.
Hallelujah.
You can, si ndio angemuinja.
Yeah.
Alimrukia mbaya mbovu.
ASAP alimrukia jo.
Mm.
Eh.
Yeah.
Alimrukia.
So lakini sasa nini, back to hizi raya za fake marriages.
Mm. Yeah.
Of course number one vile tumesema ni prenup. Kama si hivyo, kama mmesota unatafuta raya imesota, so mko level yenyu ni
Mm.
Yeah.
wawili.
Yeah.
Alafu number 2, kama we ni chali na ni dem ndiye anakupatia fake marriage, akikuambia jua anadai ngono jo, lamba hiyo kinembe ni hey, cheza na hiyo kitu jo.
Mm. Mm.
Yeah.
Ile inatoka from friends with benefits mpaka anakuambia don't move out.
Wipe it.
Mm.
Ukiona unatembea New York ukiwa na pussy breath, your mouth smelling like yeast.
Yeah.
If possible also uangalie wale ni kama Wakenya wale wako na papers,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
wao ndio ufanye na, usifanye na American chicks, kwa
Mm. Mm. Mm.
Yes, hawa watakuvuruga.
hapo utashangaa.
Mademo US ni noma.
Oh, utashangaa.
Yeah, watakuvuruga.
Ah.
Oh, utashangaa.
Ah.
Mm.
Wale ni wanoma.
Ah.
Mm. 'Cause pia eh.
Watakuletea zao? Huh?
Hao vichwa zao hazikuangi poa.
Ah,
Huh?
I know someone who is still paying
kuna vitu wana.
Ah.
Yeah.
Mm.
child support saa hizi.
Ah.
Hey, kina
Ah.
Si hata Malcolm alikuwa anatuchanua kuna Mori ali marry nini?
muumini mbaya.
Black American. Alafu sasa si mkidate mlikuwa tu sawa. Vile alinimdate tena naona like amekupatia status.
Mm.
Dem aka decide nangi job.
Mm.
Anakaa tu kejani.
Anakaanga tu kijana.
Mm.
Do ikiingia, si unajua unaweza get, anaonanga tu do zako vile zina nini.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia anataka hii, anataka hii, anataka hii, anataka hii.
Yeah.
Alafu sasa yeye unajua huwezi speak, huwezi bonga cause yeye ataenda tu kwa nini, atakuthreaten.
Mm.
Na alikuwa anathreaten hiyo raya.
Kwenda huko ice.
Na nini na abuse.
Mm.
Ah, si
Huh? Oh, si ice?
kusema tu anamuabuse tu.
Oh, na hiyo ni noma jo.
Mkiseparate, mkiseparate.
Abuse waga ni serious.
Hey, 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 hey.
Mm.
Alikuwa anasema nini nini ku attached. Even nini yako.
Mm.
Even at yeah,
Credit score. Ama unamaanisha nini?
Credit.
even at retirement.
Yeah, retirement kama kawaida.
Yes.
Yeah, pension, yeah.
Pension.
Pension yako bado inakatwa jo.
Ni hao inakatwa, yeah.
Mm.
Yeah, kuna msee fulani yuko Odhumo.
Yeah, jo.
Yeah, pension yake ukatwa yani.
Eh.
Yeah.
Inakatwa mpaka leo.
Mpaka leo.
Nataka kujua hiyo ni nini?
Kuna hafu inaendea huyo wife aliacha huko majuu na hafu inamkujia.
Mm. Mm. Oh.
Yeah.
Imagine jo.
So ukiwa out there man, stay safe and ka unatusikiza jo na we ni nini jo na ushaanzisha
Ngono ni serious. Na una ni raha ya kukula moto.
Mm.
life states, make sure you get your papers right, man. If you have to do things that you wouldn't normally do, just do them.
Mm.
No one is watching you. Unajua?
Mm. Na kama
Usikue fala ati keeping it real alafu baki umerudi area yetu. Hii area yetu ni kugumu jo.
pia. Mm.
Mr. Sugoi acheki na sisi.
Mm.
Ametuweka kwa position number 7. Hata si
Mm.
Yeah.
ile unafikiria.
Mm.
Tuko juu ya desk.
Mm.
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 Ona cheza ni.
Tuko juu na kama
You guy, tumekelewa juu ya wheelbarrow jo, si siku hiyo ametuwekelea juu ya wheelbarrow jo.
Anatuchapa wheelbarrow style.
Unaambiwa shika hizo mkono mbili ndio.